Naitwa Mchele Great, nikukaribisha tena IBM Channel, tuangalie kuhusu simu za Tesla P-Phone. Binadamu tajiri kuliko wote kwa sasa, Elon Musk anatarajia kuingia katika soko la kuuza simu zitakazoitwa Tesla P-Phone. Simu hizo zitakuwa si za kawaida kupitia sifa mbalimbali zinazotarajiwa kuwa nazo. Licha ya muonekano mzuri, simu hizo zinatarajiwa kuwa na kiasi kikubwa cha mtandao itakayowezeshwa kuziconnect kwa kutumia satellite za Starlink. Kampuni nyingine ya Bwana Elon inayofanya vizuri sana kurahisisha mtandao katika matumizi makubwa kama vile video calls, online gaming, downloads pamoja na streaming na kadhalika. Pia simu hii ndio itakayowezesha mawasiliano kati ya watu wanaotarajiwa kwenda kuishi sayari ya Mars kupitia project yake ya Elon Musk ya SpaceX, kuwezesha watu kwenda kuishi sayari ya Mars. Kama hiyo haitoshi, simu hizi zinatarajiwa kuwezesha kusoma hisia na fahamu umiliki wake kupitia teknoloji ya huyu huyu Elon Musk iitwayo Neuralink. Yaani kama unataka simu ifanye jambo, hauhitaji kuigusa. Ukiamua tu kichwani, simu inakusoma, inakuelewa, inatii. Itasaidia watu waliopooza katika shughuli zao. I see. Bwana Elon anafahamika kwa kukomaa na wazo mpaka pale linapotimia, hajawahi kukata tamaa huyu jamaa. Mfano, alipoanza kutamani safari ya nje ya dunia Mars kupitia Project X, hakuwa na rockets, alifanya makubaliano na Russia wamuuzie, lakini baada ya muda wakamgeuka, biashara ikafa. Jamaa kaanzisha kampuni yake ya kutengeneza rockets kubwa kuliko za kawaida, na ndizo zinafanya vizuri kwa sasa. Pia jamaa alitaka kuuza Tesla kwa Apple, kipindi hicho ilikuwa ina 6% tu ya thamani iliyonayo kwa sasa, lakini CEO wa Apple Tim Cook alikataa kufanya mazungumzo hayo na Elon, biashara ikaishia hapo, sababu inasemekana ndiyo kichocheo cha yeye kuanza kazi. Imetoka katika maktaba ya Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Naitwa Mchele the Great, hii ni IBM Channel.